Ya Haiti.
Homa Bay.
It is just Haiti. Homa Bay is Haiti. Sijateleza ulimi. Na huyu rafiki yangu anatoka huko. But I am very much unapologetic kuita Haiti. Because this place behaves like Haiti, bwana. Homa Bay is like Haiti in Kenya. Jana deputy governor amekwepa assassination, amekwepa kifo kwa tundu la sindano. Deputy governor Magwagwa.
Magwanga.
Magwangwa. Thank you. Magwangwa jana gari ya Magwangwa imekuwa sprayed na marisasi. Gari ya Magwangwa imekuwa sprayed na marisasi jana Homa Bay. Deputy governor wa Gladys Wanga. So am I wrong to say it is Haiti?
No, right.
Wale maskari wako Haiti watoke huko wakuja Homa Bay.
Waende Homa Bay. Sana sana Kasipul Kabondo.
Mbunge amepigwa, mbunge ameuawa wapi? City Mortuary. Nafikiri wale walimuua karibu na City Mortuary walilenga tumuue karibu na mortuary ndio wasihangaike sana, umweke tu kwa mo. Na wale walimuua wanatoka wapi? Homa Bay. MCA amepigwa risasi la Kisama. MCA ametishwa nyumbani akatoroka, akakuja asylum Nairobi. MCA wa Kasipul West anaitwa Vix Vikens nani? Anaitwa Vikens Obondo Robo, kitu kama hiyo.
Relax. We are Homa Bay.
Amepigwa marisasi la Kisama MCA. MCA amepigwa marisasi wapi? La Kisama, akaepuka kifo. Na watu wenye wamempiga ni watu wa wapi? Homa Bay.
Homa Bay.
Homa Bay ni Haiti, ni Kenya. We need the government to respond very quickly. Vile ilipeleka maaskari Haiti, vile inapelekanga Barkoi, kikosi kitengenezwa kiende wapi?
Homa Bay.
Homa Bay.
Hata kiatu ya rais ilikuwa karibu na hapo.
Ndio huyu rafiki yangu hata maisha yake ikuwe salama.
Si hata kiatu iko hapo nyuma ya Migori.
Yes.
Nyamaza.
Na hii Homa Bay kuna vita, kuna vita. Inaonekana huyu mwenye aliuawa huyu Were ndio alikuwa roho ya nani? Ya Gladys Wanga. Kwa sababu inasemekana zile kura ziko huko za muhimu sana ni kura tatu: Kasipul Kabondo, Kasipul na Rachuonyo. Na huyu Were ndiye analetanga hizo kura tatu. Hizo constituency ngapi? Tatu. Yeye ndio huleta. Usipopigia Gladys Wanga unakula risasi. Ndio kwa sababu mliona Gladys Wanga anatoa machozi. Ule mtu amelia kwa hiyo matanga sana alikuwa Gladys Wanga. Mpaka tukajiuliza mbona? Kumbe hii ndio roho yake. Sasa anajua ugavana ime na wale watu waliua Were. Wote wako pande moja. Unasikia? Wote ni allies, wote. Kitu ya kushangaza. Wale waliua Were, or inasemekana waliua Were, wote wanapatikana pande moja ya mrengo wa kisiasa, yani siasa ya Homa Bay. Kuna huyu Philip Aroko. Philip Aroko ambaye ni rafiki ya nani? Ya Raymond Omolo, PS. Raymond Omolo ambaye ndugu yake Ben Omolo anasimama ugavana kupinga nani? Gladys Wanga. Mnaona ile vita iko hapo? Hapo ni Haiti. It is Haiti.
Sasa Kuria ni nani mwenye
So Raymond Omolo, Ben Omolo ndugu yake anasimama gavana na Philip Aroko na wale wengine side moja. Gladys Wanga anakuanga na nani? Were ambaye ameaga. Yeye naye na jeshi lake side ingine. Na inasemekana ile kikundi, ile militia inafanya kazi huko ni maaskari wa county government ambao Gladys Wanga amechukua akapatia Were, akamwambia hii ndio kikosi utafanya nayo kazi. Sikuna hata ndugu yetu mmoja hapa anaitwa Jacob Odhiambo, wala mnamjua? Mnamjua?
The president aspirant.
Yes, huyu kijana macho ine.
Jack Miwani.
Sijuzi amesema amefurahi, amefurahi, akasema sasa nitaenda nyumba. Bila alisikia nani amepigwa risasi hapo. Kama anadanganya, kama mnafikiri nadanganya, mtu mwenye ako Facebook tafuta Jacob Odhiambo uone post yake kuhusu Were alisema nini.
Anasema sasa nitaenda nyumba. So hii Homa Bay, hii kifo ya Were imefungua mambo mingi. Homa Bay ni ngome ya vita. Homa Bay ni ngome ya magenge. Watu Homa Bay hawajali maisha ya watu wengine, hawathamini maisha ya watu wengine. Watu wanaua watu kiholela, na hiyo kitu hatutaki hapa Kenya. Tunataka watu wafanye kazi, siasa ya mdomo, unishinde kwa sera, sio siasa ya kutafutana na marisasi, kuwindana. Mpaka nimeona watu wamepigwa mapicha vile huyu mbunge aliuawa, watu walikuwa wanawekwa kwa mitandao, mtu hana mapua, ilikatwa na nani? Were. Mtu hana mikono, ilikatwa na nani? Were. Sisi hatujui, sisi hatuko huko. Mtu hana matako moja, ilikatwa na nani? Were. Na alikuwa anatafuta nini kwa matako akakata akakata. So mimi namaliza mwenzangu kwa kusema, naambia watu wa Homa Bay kutoka kwa governor na watu wa Homa Bay wote, akina George Aliet, please restore peace in Homa Bay. We want peace in Homa Bay. We Kenyans love the people of Homa Bay and we want peace to be restored in Homa Bay. PS Raymond Omolo afanye bidii, atumie mamlaka yake ya kiserikali kwa sababu ni PS wa Interior kupatikana amani Homa Bay, na jeshi ya Kenya ichukuliwe hadi ifanye disarmament na kutangazwa huko within 24 hours. Mtu mwenye ako na bunduki asurrender to the nearest police station. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you, Mheshimiwa. Gentlemen, let me tell you. Let me tell you. If you don't have anything to lose, have your focus, do your things zile zinakusaidia. Hii culture ya being a crying baby haitatusaidia. Haitatusaidia. Because now you are telling me Gachagua is going to rally behind Matiang'i with less than a million votes. Gachagua and 4 million votes. Ushaona, aweke Matiang'i president. He solved problem ya Wakikuyu with over 7 million votes. Are we thinking? And when we tell you, you say we are supporting Ruto blind. Who is blind here? Why am I saying let us stop to be crying babies? Wakati nafasi imetangazwa, watu waende wa apply for IEBC. Watu wali apply ikiwemo my senior brother Kiberenge. But I thank God being he sober, he said hakuwa na lazima awe shortlisted. Lakini hata na wale walikuwa shortlisted na ikachanganuliwa na wengine wakatupwa nje, ikabaki wale wachache tumeletewa kwa meza. The other people are not complaining. Sisi ndio tuna complain hapa. Are we thinking? Umewahi kusikia mwingine alisema I was more qualified lakini hawajanichukua? Si wamenyamaza? So the crime today ni kwamba mimi nikiwa ndugu ya Raymond Omolo sina haki kisheria hata kufungua duka. Huh? Let us be viable on how we think. The other day tuliletewa nani? Tuliletewa nani? Tuliletewa huyo kijana mdogo. Si watu walikuwa nalia eti sisi Gen Z young people we need to take the leadership. Huwa yazi en masse ni mmoja mbili na watu wanasonga. Wamepewa huyo moja, badala wamwangalie age wise na credentials ambaye hata tu complain sari tunasema anahusika na Nanok. Kwani akatwe kwa mti? Bwana, kama tumeanza kuwa kunguru ambao Mungu alituma aende angalie kama maji imeisha baada ya watu kuchomoka na nini ya Noa, ye akaenda kukula mizoga akasahau kurudi. Hivyo ndio sisi. Naomba tusaidiane na tusaidie nane na tusaidiane. We are cognizant kwamba when it comes to social lives, bwana, hakuna Ukikuyu, hakuna Uluo, hakuna Ukamba, hakuna Ukisii. Lakini kwa nini tunakubali ikifika kwa siasa? Huh? Because ukiangalia uchambuzi utaambiwa huyu amefanya biashara na nani, huyu ameoa kwa nani. Mtu akwambii what are the credentials. Mtu akwambii how did you manage to go through the due process. Ushaona? Saa hii tunaambiwa how unconstitutionalism that process was. The moment ushasema that bench haikuteuliwa vizuri, what does it mean? Decision of that bench is wrong.
Na ikiwa that decision is wrong, kwa nini ilikataliwa? Kusudi tuweze kujua hii mambo ya impeachment, is it right? Na the decision has been made na umetupa hii mbali, inamaanisha huyu jamaa, the impeachment is not right. And that one gives him a clean bill of health. The only narrative ambayo lazima msahau ni kwamba hata rudi kwa ofisi ya iko. And because we are very serious, ikiwemo, I really sometimes sympathize with Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Huh? Kalonzo is very pragmatic kusema sasa Gachagua achukue wane. Yeye yeah, aoni Gachagua akienda kwa ringa yuko. Thank you.